Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hatua ya fainali. Mbeya Kwanza sio timu mbaya, ni timu bora katika wabora nao ni wabora, ndio maana wameweza kufika fainali. Lakini yote kwa yote tutaenda kupambana. Naamini mechi itakuwa ngumu, sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Mbeya Kwanza ni timu bora. Nadhani fainali itakuwa nzuri, watu wajitokeze waje kuangalia burudani.
Ahadi.
Tunawaambia kwamba tutaenda kuchukua ubingwa tena, kama unavyojua sisi ni mabingwa watetezi, tutaenda kuonesha ule ubingwa wetu kama mabingwa. Naamini mechi itakuwa ngumu, lakini tunaweza kutetea tena ubingwa wetu kwa mara ya nne ili tuweze kuchukua tena.
Asante Captain.
Kila mchezaji ana wish kucheza senior team au kucheza kikosi cha kwanza, lakini yote kwa yote kila mchezaji anapambana kwa nafasi yake ili kufikia yale malengo ambayo amejipangia. Kwa hiyo swala la kuperform ni mchezaji mwenyewe. Nadhani kila mchezaji, yeah.
Yes, kama tunavyofahamu kwamba ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inaendelea na sasa kwa siku ya kesho tunakwenda kushuhudia michezo ya fainali pamoja na mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu. Mchezo huo wa kumtafuta mshindi wa tatu utakwenda kuchezwa majira ya saa 8 kamili za mchana, lakini mchezo wa fainali utakwenda kuchezwa majira ya saa 11 katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Kwa hivyo niwakaribishe wapenzi na wadau wa soka wote tuweze kusogea pale Azam na tuweze kushuhudia mchezo mzuri ambao utaonyeshwa pale. Asanteni sana.